Jeshi na wanamgambo wa RSF nchini Sudan wametia saini mkataba wa kuheshimu hali ya kibinadamu wakati huu mapigano yakiendelea, lakini wameshindwa kukubaliana kuhusu kusitishwa kwa vita. Pande hizo mbili zimekubaliana kuwalinda raia na kuweka maslahi yao mbele kwa mujibu wa mkataba huo uliotiwa saini na wawakilishi wa kiongozi wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan na kiongozi wa kundi la RSF Mohamed Hamdan Dagalo. Makubaliano hayo yanamaanisha kuwa pande hizo mbili zitawaruhusu raia kukimbilia katika maeneo salama watakayochagua. Hii imekuja baada ya wawakilishi hao kuendelea na mazungumzo yanayoendelea nchini Jeddah chini ya uangalizi wa Saudi Arabia na Marekani. Licha ya kutiwa saini kwa mkataba huo, ripoti zinasema makubaliano hayo hayajaanza kuheshimiwa wakati huu mapigano yakiendelea jijini Khartoum. Wajumbe wa Marekani kwenye mazungumzo hayo wanasema mambo bado ni magumu, lakini hatua ya kukubaliana kuheshimu hali ya kibinadamu ni muhimu. Kwa karibu mwezi mmoja sasa, vita vinavyoendelea vimesababisha vifo vya watu 750 na kuwaacha wengine zaidi ya 5,000 wakiwa na majeraha na 900,000 kukimbia makazi yao.